Kasi nimependelea nizungumze baadhi ya vitu tuchache kwenye haki ya Abu Hanifa. Darasa lingine tutamzungumzia al-Imamu al-Bukhari inshallah. Na vitu hivi nishavizungumza baadhi, lakini leo tu nataka niboreshe zaidi. Abu Hanifa watukufu wa Islam, kuna hoja inasemekana kwamba ulamaa wa zamani walikubaliana kumbidiisha Abu Hanifa. Hii hoja iko kwenye vitabu vya elimu kwamba ulamaa wa zamani walikubaliana kumbidiisha Abu Hanifa. Haya mambo mi na au muradi wa mimi kuleta hizi darasa za ulamaa tangia zamani ni kwa sababu tudiriki watukufu wa Islamu kama ulamaa yenye yanajiri baina yao tusi tunaingilia, hasa hasa kama yanajiri kwa sababu ya husda na chuki, tusi tunajivika. Abu Hanifa walimhusudu jinsi inavyodhihirika itakuwa ni husda, mpaka wakamsifia sifa nzito nzito katika sifa tulizozungumza huko nyuma. Nimeandika kwenye stati yangu leo kauli ya Ibn Abbas, na maadamu iko mbele ya macho yangu, acha niirudilie. Anasema Ibn Abbas, istami'u ilma alulama wala tusaddiqu ba'dahum ala ba'd, sikizeni elimu ya ulamaa, kunyweni elimu ya ulamaa, msiache kumfata shekhe amepata elimu yake. Lakini pindi wanaposemana vibaya, wanapotukanana, wanapobidiishana, wanapokufurishana, msi mnawasikiliza, msi mnaingilia hayo, jifanyeni kama muyaoni. Fawalladhi nafsi biyadihi lahum ashaddu taghayuran min at-tuyusi fi zurubiha. Anaapa Ibn Abbas, na hapa wallahi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ulamaa huwa wanaoneanaga wivu kuliko mabebero yanavyooneana wivu katika majumba yake yamelala. Kwani mshawahi kufuga mbuzi? Kama mshawahi kufuga mbuzi, ili neno utalielewa, lakini sisi kwetu tulikuwa tunafuga mbuzi. Usiku utasikia mbuzi kama ziko dume zaidi ya mbili, bebero zaidi ya mbili zinapigana mapembe mpaka unasikia hata kwenye nyumba pembe ziko zinapigana mapembe, zinapigania nini? Mwanamke. Kuna mbuzi jike huko, bebero ziko na wivu shekh sana. Wewe ushawahi kuona jogoo mbili zimekaa sehemu moja? Hazikai. Yaani jogoo mbili zikionana lazima zipigane, inabidi moja ijishushe ili zisipigane, inabidi moja ijishushe ili zisipigane, inabidi moja ijishushe. Ndio ulamaa. Kwa hiyo pindi ulamaa wanapotukanana, sisi tunaingilia, tunakuwa mashabiki na sisi mara nyingi, lakini sio kila siku. Kuna wakati kweli mmoja katika mashehe ametupa mstari akawa mtu wa bid'a au akafanya bid'a na bid'a karipiwe, lakini yengine mume achunguza, yengine yako na bifu za chini kwa chini. Abu Hanifa anasema, Abu Bakr bin Abi Daud As-Sijistani anawaambia wanafunzi wake, huu ni katika ulama wakubwa eh? Anawaambia wanafunzi wake, ma taquluna fi mas'alatin ittafaqa alaiha Malikun wa ashabuhu, Mnasemaje kuhusu masala ambayo Malik na wanafunzi wake wamekubaliana? Imam Malik yuko na wanafunzi, lakini kuna wakati wanamkhalifu, lakini masala ambayo ameyasema wakakubali wote, mnasemaje? Na si Imam Malik tu, wa Shafi'i wa ashabuhu, na Shafi'i na wanafunzi wake, wal Auza'i wa ashabuhu, na Auza'i na wanafunzi wake, wal Hasan ibn Salih wa ashabuhu, wa Sufyan ath-Thawri wa ashabuhu, na Sufyan ath-Thawri, wa Ahmad ibn Hanbal wa ashabuhu, na Ahmad ibn Hanbal. Faqalu lahu ya Aba Bakr la takunu mas'ala asahu min hadhihi, wakaambia masala ambayo amekubaliana au ulama wamekubaliana, hakuna masala sahihi kama hayo. Faqala haulai ittafaqu ala tadlili Abi Hanifa. Kwa taarifa yenu basi mjue kwamba hao ulama wote nimewataja wamekubaliana wote kusema kama Abu Hanifa ni mpotovu. Subhanallah. Sheikh, imam sio imam tu wa kawaida, yule imamu wa kusalisha. Ukisikia imam, imam kwa ulimwengu Sheikh, katika wale maimamu wanne huu ni mmoja wao, tena mkubwa wao, aqdamuhum, chama cha Sheikh Fauzan hafidhahullah, anakwambia huyu alimu kwamba ulamaa wote wamekubaliana kama Abu Hanifa ni mpotovu, bali sio yeye peke yake. Imamu al-Khatib al-Baghdadi naye amesapoti ya maneno, anasema tumeleta habari kutoka Ayubu Sikhtayani wa Sufyanu Thauri na Sufyan ibn Uyayna na Abi Bakr ibn Ayyash na wengi katika ulamaa, habari za kumsifu Abu Hanifa. Walmahfudhu inda naqalat alhadith an ala'immati almutaqaddimin wa haulai almadhkurin minhum fi Abi Hanifa khilaf dhalik, lakini inavyojulikana kwa wengi katika wana wa elimu kuhusu Abu Hanifa ni kinyume na kumsifu, bali ni kumtusi. Wa kalamuhum fihi kathir, na maneno yao ni mengi kuhusu kumtusi Abu Hanifa. Liumurin shania hufidhat alayhi, kuna vitu vibaya vimehifadhika vikaandikwa kuhusu Abu Hanifa. Mutaalliqun ba'dhuha biusuli diyanat, kuna ambavyo vinaambatana na aqida, wa ba'dhuha fi lfuru', vingine kwenye fiqhi. Nahnu dhakiruha bimashiati llah, tunavitaja, tunataja dosari zake Abu Hanifa. Wa mu'tadhiruna ila man waqafa alaiha wa kariha samaaha, tunaomba msamaha kwa watu ambao watavisikia, kwa sababu ni vitu ambavyo watu wa kawaida wapendi kusikia malumbano ya watu wakubwa. Hivyo unapenda usikie ugomvi wa babako na mama yako? Hupendi. Basi ulamaa ni zaidi ya babako na mama yako. Utapenda usikie magomvi ya ulamaa? Hapana, si unapenda Sheikh. Jamani, mmeshasikia ile audio, washampiga radi, walitoa dalili na ushahidi. Ameshasikia ile video, walishampiga radi na dalili wametoa, unafurahi eti. Ni mfano unafurahia kusikia jinsi mama yako anamtukana baba yako au baba yako anamtukana mama yako, kwa sababu ulamaa ni wazazi. Kwa kifupi, watu wa Kiislamu hatusemi haya mambo kwa sababu ya kuwatia dosari ulamaa, bali Imamu Dhahabi ametushauri mambo kama haya ni vizuri kuyafunika, kuyaficha, usiwazungumzishi watu. Haya mambo kama haya ni vizuri wafunike, usiwazungumzishi watu, ukawapotezea watu imani zao. Lakini ulama wakasema ikiwa fitna imejitokeza, ili wakumbushe watu, mnaweza mkayazungumza kwa njia nzuri za kuwasifu hao ulamaa na kuwatakasa. Na mimi ndio njia yangu nilikuwa natembelea, nazungumza kwa njia ya kuwatakasa, ili na wewe sasa utakutana maripuano kama haya yanajitokeza baina ya ulama. Msisemi mashehe wanakuwa wanatukanana wenyewe, mashehe wanatengana, mashehe wanawekeana bifu, hao mashehe gani hao? Haya mambo yalikuwa tangia zamani, Sheikh. Tunakupa sasa njia wewe ukiyaona leo yanajitokeza, ujue ni njia gani utatembelea, utapitia, usijikutane unakuwa mshabiki. Allahumma baki ushahidi.
Kuna mambo yametangulia mengi watu wa Islam. Abu Hanifa ametiliwa dosari kwayo, akaweka kwenye bid'a kwayo. Majibu ni matatu. Kuna ambayo ni sahihi kwa Abu Hanifa, lakini amejirejea kwayo, kama gisi Sheikh Al-Albani amesema, wa hadha huwa dhannu bil Imam Abi Hanifa rahimahullah wa ilmihi, fa in sahha anhu khilafuhu fala'alla dhalika kana qabla an yunadhirahu Abu Yusuf. Dhana Abu Hanifa alikuwa ni imamu mzuri wa sunna, lakini ikiwa kama pako jambo la kiakida sahihi la bid'a, inaweza kuwa ilikuwa ni kabla hajafanya munadhara na debate na mwanafunzi wake Abu Yusuf. Hii ni ushahidi wa kuonyesha kwamba amejirejea Abu Hanifa. Na mengi miongoni mwayo walimsemea uongo. Hii ni njia ya pili. Mambo mengi utasikia wanamsema Abu Hanifa mabaya, wamemsemea uongo. Na ndio maana mmoja katika wana wa madhehebu yake Ibn Abil Izz akasema, wa dhahir anna hadhihi almuaradat lam tathbut an Abi Hanifa rahimahullah wa inma hiya lil ashab fa inna ghalibaha saqit la yartadhihi Abu Hanifa. Inavyodhihirika mambo mengi ya kupinga aqida ambayo wamnasibishia Abu Hanifa sio ya kwake, labda ni katika madhehebu yake. Mengi hayaridhii Abu Hanifa. Tazameni watu wako Uingereza, watu wako India, wanasema hawa India huku kwetu ni mahanafi, wanafanya hivi, haya mambo wanafanya hatujawahi kuyaona kwenye kule nyumbani. Tunaambia mambo ya bid'a, mambo mengi ya bid'a wanafanya Wahindi, mahanafi. Sasa mtu akisikia mahanafi anasikia mahanafi ni watu wa bid'a. Mahanafi wanakusudia Abu Hanifa, nisba ya Abu Hanifa. Mtu anza kujua kama Abu Hanifa ndio alikuwa anafanya haya mambo wanafanya, kwa sababu wanajinasibisha kwake, kumbe sio hivyo. Na jibu la tatu, naam, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimethibiti viko kinyume na aqida kwa Abu Hanifa, lakini anasameheka kwa sababu hakufanya kwa makusudi. Na hapa ndipo napakusudia, jamani, tusi tunakurupua kumbidiisha kila mtu ambaye anasemekana kama alifanya bid'a, anza kuwekwa na udhuru. Sheikh Fauzan anasema falimamu Abu Hanifa ma'dhur wa huwa imamun jalilun la shak. Abu Hanifa anasameheka na ni imamu mwema, haina shaka. Wa huwa aqdamu al-a'immati al-arba'a, na yeye ndiye aliwatangulia maimamu wote wanne. Hii ni katika fadhila yake, alitangulia ametangulia tu. Acha utovu wa adabu uko namwambia mzazi wako, hata mimi ningezaliwa kabla yako ningekuzaa. Vijana hawana adabu. Sheikh anaambia mzazi wake, mzazi wake, mimi ni mzazi wako mimi wewe. Sasa hata mimi ningekutangulia ningekuzaa. Basi ni vizito. Abu Hanifa alimtangulia Malik, Shafi, Ahmad. Hii ni fadhila yake. Sheikh Fauzan anasema fanahnu nuhibbuhu wa huwa imamu lana, tunampenda Abu Hanifa, ni imamu wetu, min a'immati ahli sunnati wal jamaa, ni katika maimamu ahli sunna wal jamaa, wala nat'anu fihi abada, na hatumtii taan. Mambo mengi wamesemea uongo, lakini mtu akasema mimi kanipa mifano ya baadhi ya mambo ya aqida Abu Hanifa inaonekana ni ukweli alipinda kwayo. Naam, yapo tushayazungumza kwenye darasa zoisha, lakini leo tunayafupisha. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman al-Khamis kwenye kitabu chake kizuri I'tiqad al-A'immat al-Arba'a, qawlu Abi Hanifa fi adami ziyadati al-iman wa nuqsanihi. Abu Hanifa yuko na kauli kwamba imani haizidi haipungui, na hilo kwenye Qur'an limepingwa. Allah amebainisha kwenye aya ambayo sio moja kama imani inazidi. Labda angesema ipungui hapo sawa kidogo tungekaa naye, lakini Qur'an iko waziwazi kwamba imani inapanda inazidi.
Tazama kwenye suratu Al-Anfal aya pili, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Waaminifu Allah kitajwa, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, roho zao zinaogopa. Wa idha tuliyat alayhim, au akisomea aya za Allah imani yao inazidi. Abu Hanifa amejikatalia kama imani inazidi, hada dalili zake. Wa qawluhu fi musamma al-iman wa annahu tasdiqu bil janan wa iqrar bil lisan wa anna al-amala kharij an haqiqati al-iman. Shangaa Abu Hanifa akasema kwamba imani ni rohoni na ulimini na kwenye ulimi, vitendo haviingii katika imani. Yaani mtu anaweza kuwa hizi imani za Ulaya, hizi imani za Ulaya, akamwambia basi imani siko rohoni. Hiyo ni kauli imehifadhika kwa Abu Hanifa, hiyo ni kauli imethibiti kwa Abu Hanifa. Qawluhu hadha huwa alfariq baina aqidati al-Imam Abi Hanifa fi al-iman wa baina aqidati sairi al-a'immati al-Islam. Abu Hanifa katika hizi aliwakhalifu maimamu ambao wanategemewa kwenye Uislamu, Malik wa Shafi wa Ahmad wa Ishaq wa al-Bukhari na wengine wengi, walhaqu mahum. Ni ukweli, lakini fanya subira. Wa qawlu Abu Hanifa mujanib lisawab wa huwa ma'jurun fi al-halayn. Na Abu Hanifa hapa hayuko kwenye haki, lakini analipa ujira mmoja kwa sababu hakufanya kwa makusudi. Waqad dhakara Ibn Abd al-Barr wa Ibn Abi al-Izz ma yush'iru annahu raja'a an qawlihi wallahu a'lam. Na Ibn Abd al-Barr aliandika kama Abu Hanifa amejirejeaga kwa baadhi ya mambo. Abu Hanifa alikuwa anapenda minadhara, minakasha. Siku moja Hamad bin Zaid, huyu katika ulama wakubwa katika wanafunzi wa Abu Hanifa, alikuja anasema kallamtu Aba Hanifa fil irja, alimfanyia debate Abu Hanifa kwenye masala ya murji'a. Maanake alikuwa anatuhumiwa kama ni murji'a, kwamba wewe sio lazima usali sana sala nyingi, au cha muhimu tu ni roho yako. Hiyo ilikuwa ni madhehebu ya Abu Hanifa mwanzoni. Sasa mwanafunzi wake akamnakish, na hii ni dalili ya watukufu wa Islam. Wewe mwanafunzi ukihisi kama shehe wako amesema kitu ambacho sahihi, usimwache, mnakish, huenda akaona haki. Fajaala yaqulu wa aqul, akawa toa dalili, mnatoa dalili, tukaanza debate. Faqultu lahu, nikamwambia Abu Hanifa kuna hadithi, akasema isnadi yake kwamba mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, akaja kwa Mtume, Mtume akamwambia slimu. Yule mtu akamwambia Mtume, Uislamu ni nini? Mtume akamwambia an tusallima qalbaka lillah, Uislamu ni wewe kujisalimisha kwa Allah. Wa an yaslama almuslimuna min lisanika wa yadika, Uislamu mzuri ni wewe kujitahidi ulimi wako usimuuzi Muislamu wala mkono wako. Qala fa ayu alislam afdal, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu gani bora? Mtume akamwambia Uislamu bora ni imani. Akamwambia imani ni nini? Mtume akamwambia kumwamini Allah na malaika zake na vitabu vyake na mitume wake na mtume wake na siku ya kufufuliwa baada ya kufa. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam vitendo gani bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuhama. Akamuuliza Mtume kuhama maana yake nini? Mtume akamwambia antahjura su, kuhama madhambi. Kuhama sio mpaka ukimbie Ulaya uende Warabuni. Kuhama kuzuri ni kuhama madhambi. Akamwambia kuhama kuzuri ni kupi? Akamwambia kuhama kuzuri an tujahida almushrikina idha laqitahum thumma la taghul wala tajbun, ni kuwapiga jihadi washirikina unapokutana nao, kisha usiibi katika mali ya Uislamu wala usiwi muoga. Hamad alipomwambia Abu Hanifa hii hadithi, akamwambia Abu Hanifa, sikiliza hii hadithi vizuri. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu bora, akasema Uislamu bora ni imani. Kisha akasema kuhama na jihadi ni katika imani. Kwa hiyo imani haikamiliki mpaka vitendo viwepo. Fasakata Abu Hanifa, Abu Hanifa akakaa kimya. Faqala ba'du ashabihi ala tujibu ya Abu Hanifa, baadhi ya wanafunzi wakamwambia Abu Hanifa, si umjibu, huyu ni mtoto mdogo. Wanahisi wanafunzi wadanganya nani? Kuja kwa shehe, mpige radi, usimwache bwana, wewe ndio shehe wetu tunakutegemea, wewe ndio shehe wetu wa sunna. Wanafunzi wapelekanaka pabaya. Qala la ujibu huwa yuhadithuni bihadha an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mnataka nimjibu nirejeshe hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Hanifa huyo wazi kama amejirejea katika masala inshallah. Kaandika haya al-Imam Ibn Abd al-Barr kwenye At-Tamhid lima fi al-Muwatta min al-Maani wal Asanid. Kwa hiyo huo ndio Abu Hanifa. Tumalizie kisa cha Abu Hanifa, alikufa vipi? Kuna mawaidha hapa. Kifo cha Abu Hanifa. Kifo cha Abu Hanifa, ameitwa na kiongozi wa Waislamu hicho kipindi anaitwa Abu al-Ja'far al-Mansur. Akamwambia nataka uwe kadhi wangu, na akamwapia wallahi lazima uwe kadhi, kadhi yani, kwa sababu kiongozi alikuwa anajua kama Abu Hanifa hataki kuwa kadhi. Nisikilieni hichi kisa. Leo tu tunapigania uongozi, yaani mtu kama Yesu kiongozi, bora chama kife. Yaani mtu anafanya kampeni za kumchomoa mtu kwenye uongozi wake. Abu Hanifa anamuitisha awe kiongozi, tena kiongozi anamuita, anamwanzia kumwapia. Wewe tasawar, mtu anakuita anaanza kukuapia, wallahi haujaapa cha kuapia, akamwambia nakuapia wallahi lazima uwe kadhi, kwa sababu anajua kama Abu Hanifa hataki ukadhi. Abu Hanifa na yeye akaongeza kiapo, akapa wallahi siwi kadhi. Kamanda jeshi wa kiongozi akamwambia wewe huna adabu, anamwambia Abu Hanifa. Kiongozi anza kaapa na wewe kaapa. Ni kama hivi baba yako anakuapia, anakuambia wallahi usithubutu kutoka humu ndani, na wewe unamwambia wallahi nitatoka. Watu wote wanaona kama huna adabu. Ndio anamwambia Abu Hanifa wewe huna adabu. Kiongozi anaapa na wewe unaapa. Abu Hanifa akasema neno likamkwaza kiongozi, kwani mkali kwa viongozi. Ile sifa kwamba alikuwa anaona ile rai ya makhawarij ya kupinga viongozi inaanza kuambatana na haya, lakini anasameheka. Sio kila mtu akifanya bid'a anakuwa ni mtu wa bid'a bana. Abu Hanifa akasema amirul mu'minin ala kafarati yamini aqdar minni, aqdar minni, kiongozi wa Uislamu yeye kufanya kafara ya kiapo chake ni wepesi kuliko mimi. Ni kweli, kafara ya kiapo, kiapo kikawa umekosea, inabidi umwache mtumwa uhuru. Sasa kiongozi amejaza watumwa mia na mamia, kama sijasema elfu. Kwa hiyo kumwacha uhuru mtumwa mmoja ni vyepesi, lakini Abu Hanifa sivyo. Abu Hanifa hana uwezo kukutana, iko na mmoja tu, kijakazi mmoja au mtumwa mmoja. Kwa hiyo mimi nikiapa na yeye akiapa, kiapo chake ni chepesi, kwa sababu iko na watumwa wengi, ataacha mtumwa mmoja uhuru. Kwa hiyo mimi nina haki ya kuapa kuliko yeye. Kiongozi akaona kama Abu Hanifa alimkosea, akaamrisha wakamtupa jela. Na inasemekana kwamba alipoingia kiongozi ametoa chafya, hakusema alhamdulillah. Ulamaa na mawaziri na wengineo wakasema yarhamkallah. Unajua kama mtu akitoa chafya kama akusema alhamdulillah, msiseme yarhamkallah, msiseme. Mtu akitoa chafya Hakusema alhamdulillah, msiseme yarhamukallah, msiseme. Naam, mnaweza mkamkumbusha kama mnajua kama mkimkumbusha alisahau, lakini pako maneno ya ulama usimkumbushe. Lakini ndo hapo ndio umeangukia kwenye mzani. Kiongozi akamwambia Abu Hanifa, bwana wewe hukusema au kusema yarhamukallah. Abu Hanifa akasema kwa hadithi ya Mtume, mtu kama hakusema alhamdulillah, sisi tuseme yarhamukallah, wewe kusema alhamdulillah. Kiongozi akatumia mabavu ya uongozi wake, akhadhatuhu al-izzatu bil-ithm, madhambi akayatumia kwenye uovu, akatumia nguvu zake kwenye madhambi. Pale penye mtu anakukataza jambo libaya, wewe kwa sababu uko na nguvu unafika unatumia kiburi. Kumbe Abu Hanifa sio mdogo, akamwambia mimi nimesemea alhamdulillah rohoni rohoni. Ulama wengine walimuogopa. Abu Hanifa akasema na mimi nimesema yarhamkallah rohoni rohoni. Kiongozi akasema la, huyo sio mwepesi, mfungeni, kasirika, mfungeni. Na alikuwa anaingia jela, wanamtoa, anamuuliza utakubali kadhi, wanamrudisha kumfunga. Na sio kumfunga tu, na anakula na fimbo. Sheikh anakula fimbo, kiongozi wa Uislamu anakula Sheikh anakula fimbo. Leo wewe sheikh tu unakula tu matusi, unakasirika, unaacha dawa, unafanyiwa fitna, unakimbia dawa, unazira, unavizira, unavitoka hemo. Wenzako walifungwa, ukapigwa fimbo. Inasemekana kwamba Abu Hanifa kiongozi alimuita mara tena, akamwambia sasa wewe mpaka ukatae kuwa kadhi au hauridhii uongozi wetu, labda unaona kama sisi ni madhalim. Ni mfano mimi wanipe umufti kwenye nchi ya makafiri, siwezi kukubali shehe, kwa sababu ataniingiza kwenye maasi. Mtaniona kesho nimehudhuria maulidi, mtaniona kesho nimeenda kwa makadhiani, mtaniona kesho nimeingia kwenye kanisa tunaenda kumwombea kafiri mmoja dua, mtatuona tumeitishwa na waziri fulani kafiri anatusengea. Ni makubwa shekhe. Sasa ndio unakataza, sasa unakataza mtu asiwe mufti katika nchi. Sikatazi. Yani masala yanaomba kidogo kuzungumza kwa urefu, lakini hapa niko kwenye jambo fulani napita yemo. Kwa mtu anisamee, sitaki kuyazungumza kwa urefu, labda kama mtaniuliza swali. Alimuhimu kiongozi, kwa sababu Abu Hanifa anajua viongozi ni madhalim, anaona nikiwa chini yake hata nilazimisha kuingia kwenye dhulma. Kuna wakati anataka kuuliwa mtu katika mashehe, wanakutumia wewe kiongozi wa Uislamu, wanakutumia wewe, serikali inakutumia wewe kiongozi wa Uislamu, na kama hautaki unauliwa wewe au unatolewa pale. Mambo ni magumu. Nimeshawahi kumkabili mtu katika viongozi, niko namshauri kwenye baadhi ya mambo ya makosa, wallahi akaniletea haya madokima yote, anaambia sasa, Sheikh, nife mimi? Unatoa macho Sheikh, mimi nife? Walimwambia afanye jambo, kama hafanya anakufa au akimbie nchi. Sasa sijasema ni nchi gani wala sijasema ni nani, sio mnimpeleke. Ni nchi ya mbali, hamuijui nyinyi, na ni mtu amjui, lakini mimi namjua na nimeongea naye sawa. Akaambia Abu Hanifa, au haupendelei yenye tuko yemo? Abu Hanifa akasema mimi sio hivyo, ana wallahi ma ana bimamuni aridha fakaifa akun mamun alghadab, mimi niko na dosari kiongozi, nikiwa niko kwenye furaha siaminikaji. Vipi niko kwenye hasira? Kuna watu wako hivyo. Kuna mtu anaweza kuwa yuko kwenye furaha akakwambia maneno mazito mabaya, yaani haujui furaha yake ni lini na hasira yake ni lini. Mtu ukiwa kwenye hasira sawa, unaona hapo ukisema mabaya naelewe, lakini sasa mtu kwenye furaha unasema maneno mabaya, kuna watu wako hivyo. Akasema mimi nikiwa kwenye furaha najikutanaga nimesema chafu, Sasa niko kwenye hasira, fala aslu lidhalik, kwa hiyo mimi sifai kuwa kadhi. Kiongozi akamwambia kadhabt, umesema uongo, bal tasluh, wewe unafaa kuwa kadhi. Pale kuna wakati unaongea na mtu anakuambia uko muongo shehe, uko muongo. Hilo linatokea hata na mimi, kuna wakati nazungumzana na baadhi ya watu wangu wa karibu, shehe, unakuwa muongo, unanidanganya shehe. Ni kawaida, sio maana yake kama ndio unakuwa muongo, sio kasirike uanze kuvua vilema, mimi shehe unanitukana wewe. Ah shehe, acha hasira. Akaambia Abu Hanifa, uko muongo wewe. Abu Hanifa akamhukumu akamwambia hivi, ikiwa kama mimi niko muongo, vipi unataka kumweka kadhi muongo? Watu wakacheka, yani akamshinda hoja. Kiongozi akasema hana adabu, mfungeni. Na haya hizi habari usiseme kama Abu Hanifa alikuwa ni kijana mdogo miaka 30 40, alikuwa ameshafika miaka 70. Hii fitna. Imamu Dhahabi anasema tuufia shahidan musqiyan fi sanati 50 wa 100. Abu Hanifa alikufa mwaka wa 150, walahu 70 sana, alikufa akiwa na miaka 70. Wa alayhi qubbatun azimatun wa mashhadun fakhirun bi Baghdad, na kaburi lake limejengewa na linashuhudiwa kwa ufahari Baghdad. Aka neno kwa Imamu Dhahabi sio kazuri, aka kanafanana fanana yale mambo ya kwenda kuzuru makaburi, kuombaomba makaburi. Tutakazungumziaga insha Allah wakati wa Imamu Dhahabi tutakapomtarjuma. Huenda tutamtarjuma Imamu Dhahabi baada ya Imamu Bukhari insha Allah. Ahmad bin Hanbal alipokuwa kwenye mihna ya kupigwa fimbo ya kusema kama Qur'ani imeumbwa, alivumiliaga zile fimbo kwa kukumbuka Abu Hanifa amevumilia fimbo za jambo lidogo kuliko lenye yeye yuko, kuomba awe kadhi, kukataa, akawa anakula fimbo kila siku jela. Ahmad akasema acha na mimi nivumilie. Abu Hanifa na makubwa, Abu Hanifa amejirejea, kajirejea katika hayo. Yani ndio ile anasema Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani anasemaje? Watu mnukuu Sheikh Al-Albani kidogo. Naona kuna mtu ameingia kwenye darasa alipotea njia kidogo, hatuelewi elewi. Abu Hanifa, sikia kisi Sheikh Al-Albani anasema. Anasema Sheikh Al-Albani, Abu Hanifa wal a'immatu al-arba'a hum ala al-khatt as-salafi. Abu Hanifa na wale waimamu wanne, yani watatu wote, wanne wote ni masalafi, wote ni masalafi. Illa annahu la budda kulla wahidin lahu zalla, isipokuwa tu lazima kila alim akosee. Sasa hapa tulikuwa tunataka kukosoa wale watu wanamtoa mtu kwenye usalafi haraka haraka, wanafanya haraka. Wale watu wana tabia kutotoa mashehe kwenye usalafi haraka, wale wanafanya haraka, wanakosea. Wale wanasemaga Burundi hakuna masalafi, Burundi masalafi ni watatu ni wanne, wanakosea. Ndio malengo yetu. Basi tuangue nanga na kisa cha kiakili kitakusaidia na wewe hapa Ulaya, wanakinasibisha kwa Abu Hanifa, ni kizuri. Eti Imamu Abu Hanifa siku moja aliwahi kulala kaota ndoto ajiba ya maajabu. Isikize hii ndoto vizuri. Aliota nguruwe iko inakula mti mpaka ule mti ukakurubia kuanguka. Kisha ulipotaka kuanguka ule mti ulipotingishika, pakatoka tawi au kamti kule juu kakaangukia ile nguruwe, kakaipiga ile nguruwe, kakaiangukia ile nguruwe. Ile nguruwe ikafika inabadilika ikawa mja mwema, akakaa chini ya mti anaomba dua.
Abu Hanifa akaamka, ndoto ikamtisha, akakimbia mpaka kwa mwalimu wake Hamad bin Suleiman, Hamad bin Abi Suleiman, litawili ruyaye, ili amfasirie ndoto yake. Hicho kipindi Abu Hanifa alikuwa bado angaliki mtoto, hajazidi hata miaka 12, lakini akamkuta mwalimu wake amehuzunika, yuko kwenye stress. Abu Hanifa kwa ile hali ya mwalimu akasahau hali yake. Unaona watu ni kupenda walimu zao. Yeye ana stress za ndotoni, kumwona mwalimu wake ana stress akasahau za kwake. Akamuuliza mwalimu, kumetokea nini? Akamwambia kiongozi amenitumia nije, kwamba alipata kundi la watu wanapinga uwepo wa Allah, wanasema kwamba huyu ulimwengu hauna aliyeuumba. Wallahi la amrun jalal wa innahu wallahi la amrun jalal. Akasema na hili ni jambo lizito kweli, sisi hatujui Allah, hatujawahi kumuona Allah. Vipi tujadiliane kwenye jambo ambalo hatujawahi kuliona? Abu Hanifa akaambia mwalimu wake, kwanza akaniachia mimi niende kuwanakish. Akamwambia wewe ni mtoto mdogo, ni kiongozi ameniita. Akaambia haina neno, nikiwashinda tawaambia sasa ndio mimi mtoto mdogo, je, angekuja shehe? Wakinishinda tutakuwa tumeshajua maswali ambayo wameniuliza, utajiandaa baadaye, utakuja kuyajibu. Shehe akaona kumbe rai nzuri, akamwambia nenda ala barakatillah, Allah kubariki. Kaenda mpaka huko kwa kiongozi, akakutana watu wamekaa pembezoni mwa kiongozi. Kiongozi Abu Hanifa akatoa salamu, hakuna aliyeitika salamu isipokuwa kiongozi na watu wadogo. Kiongozi akamuuliza Abu Hanifa, mwalimu wako yuko wapi? Nimemuitisha, amenidharau. Akasema amenituma mimi nije nichukue nafasi yake. Kiongozi wa wale wapingaji wa uwepo wa Allah akaambia Abu Hanifa, hapana, shehe wako hana elimu, anaogopa. Unajua kama mtu anakuitisha kwenye debate akishaona hauonekani, inaonekana wanakushikia kama umeogopa. Abu Hanifa akamwambia hapana, bali shehe wangu ni mti una matunda mengi ya elimu, nyinyi hamfai kukaa naye, mtampotezea wakati. Kuna watu ambao wanapoteza wakati shehe. Mimi hata kuna watu wananirushaga audio, shekhe, mpige radi huyu. Naambia huyu sio kupigwa radi, huyu atanipotezea tu wakati. Nataka nimpige radi ajulikane, achana naye hivi ajulikane, mwache abaki hivyo hivyo. Yule wakamuuliza maswali 11, yafuate vizuri, maswali 11 ya kuhusu aqida. Swali la kwanza, umeshawahi kumuona Mola wako? Akaambia subhanahu rabbi la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar, Mola wangu ametakasika, yeye anadiriki macho lakini macho hayamdiriki. Wakaambia hayo maneno yenu hatuyaamini sisi, tusomee Qur'ani. Ni kama leo mtoto ashapotezwa huko kwenye masomo ya kizungu au watu wa malojiki, utamsomea Qur'ani? Sisi tunaamini science na fiziki. Akawauliza hivi, tunaamini sisi yenye tunayaona. Akawauliza, mmeshagawahi kukaa kwa mgonjwa iko sakaratul mauti? Wakasema ndiyo, ndiyo. Na hili swali linasemekana kwenye upokezi mwingine, Walimwambia tujuze Mola wako iko vipi? Ahiya salbatun kalhadid au saila kalma, Mola wako iko vipi? Je, ni mgumu kama chuma au anatiririka kama maji au ni kama gaze, moshi au mfuke? Mola wako iko aje? Kwa sababu kwenye akida tunasomaga Allahu Samad, maana yake hana undani. Ndio akamwambia mshawahi kukaa kwa mgonjwa anataka kufa? Wakasema ndio. Akamwambia hal kallamakum ba'da ma askatahu almaut, je, baada ya kufa alikuzungumzisheni? Wakasema hapana. Akauliza, je, kabla hajafa alikuwa anakuzungumzisheni na anatingisika? Wakasema ndio. Akauliza kitu gani kimembadilisha mpaka asifanye hivyo? Wakamwambia roho yake imetoka. Akaambia kweli roho imetoka? Wakasema ndio. Akaambia nisifieni hiyo roho iko vipi? Je, ni ngumu kama chuma au kama maji na nyepesi au ni kama gazi, kama moshi mfuke? Wakaambia sisi hiyo roho hatujui jinsi ilivyo. Akamwambia idha kanat ruhul makhluqa, ikiwa kama roho iliyoumbwa mmeshindwa kuijua ilivyo, vipi mtaenda kumjua? Vipi mnataka mjue Allah gisi alivyo aliyeumba? Wakasema huyu jamaa atatutepetesha. Ili tu wasishindwe, wakatengeneza maswali yengine. Wakamuuliza swali la pili, ni mwaka gani amezaliwa Mola wako? Ni mwaka gani alipatikana Mola wako? Akaambia Mola wangu alipatikana kabla hata tarehe hazijakuwepo, hata kabla ya nyakati hazijakuwepo, na hana mwanzo. Wakaambia tuelewe. Akamwambia hivi, kabla ya nne kuna nini? Namba 4. Chini ya namba 4 kuna nini? Wakaambia 3. Chini ya namba 3 kuna nini? 2. Chini ya 2 kuna nini? 1. Chini ya 1 kuna nini? Wakasema hakuna kitu. Akasema hivi, fakaifa bilwahid alhaqiqi idha kana alwahid alhisabi la shay qablahu fakaifa bilwahid alhaqiqi wa huwa Allah. Ikiwa kwamba moja ya hesabu haina mwanzo wake, vipi mmoja wa ukweli wa uhakika? Innahu qadimun la awwala liwujudihi, ye Allah ni wa mwanzo, hana mwanzo wake. Swali la tatu, anaelekea Mola wako wapi? Akauliza hivi, mkileta taa mkawasha, nuru yake inaelekea wapi? Wakasema sehemu zote. Akawaambia idha kana hadha nur as-sinai fakaifa binuri samawati wal ard, ikiwa hiyo ndiyo nuru ya kujengwa, vipi nuru ya mbinguni na ardhini? Swali la nne, Mola wako yuko wapi? Akamwambia mkileta glass ya maziwa yamekamuliwa kwenye ng'ombe, je, panakuwa mafuta mule ndanimo? Akasema ndiyo. Akawauliza hivi, mafuta yako wapi? Wakaambia kwenye maziwa, katika vipengele vya maziwa. Akamwambia idha kana shay'u al-makhluq wa huwa as-sam laysa lahu makan khas fatatlubuna an yakuna lidhati al-ilahiyya makan dun makan, ikiwa kwamba maziwa yaliumbwa hayana nafasi khasa, mnataka Allah awe nafasi khasa? Inna dhaka la ajib, hiyo ni maajabu. Swali la tano, ikiwa mambo yote yameumbwa kabla ulimwengu haujaumbwa, sasa Allah anatengeneza nini? Sasa tunasomea Allah ndio aliumba ulimwengu, ametengeneza ulimwengu. Sasa hayo yote Allah ameyapanga hayajaumbwa, ndio nini sasa Allah anatengeneza nini? Akawajibu Allah tabaraka wa taala Hayaanzishi bali anayadhihirisha likuwepo. Swali la sita, ikiwa kwamba peponi watu wataingia, aje peponi pasiwe mwisho? Lenye mwanzo lina mwisho. Mnasema kama watu wataingia peponi hakuna mwisho, akili haikubali. Akawambia namba si zinaanza kwenye moja, zina mwisho? Hakuna mwisho wa namba. Swali la saba, kaifa naakulu fil janna, vipi mnasema kama tutakula peponi wala hatutofanya haja ndogo na kubwa? Akili haikubali yale maswali ya baadhi ya vijana wa lojiki. Nishawahi kumsikia kijana wa lojiki anasema wanaodanganyaga eti peponi utaoa mwanamke, utakuwa na mwanamke. Sio kweli. Watu wa lojiki wanasema aje? Ukila lazima utoe. So peponi tutakula kisha tusitoe. Ndio hayo Abu Hanifa akawajibu, mimi na nyinyi na viumbe wote wamekaa kwenye tumbo za mama zao miezi 9, wanakula damu ya mama yao na hawaendi haja kubwa wala ndogo, isipokuwa kwenye hayawan manawi. Yani walikuwa wanaona kwenye kale kanani, kama daktari ndio wenyewe wakitazama ndio wanamuona mtoto gisi anavyoishi kwenye tumbo la mama yake. Swali la nane, mnasema peponi kheri zake zinazidi hazipungui. Kivipi? Tunajua kitu ukikitumia lazima kiishe, lakini mnasema peponi jinsi kitu jinsi inavyotumiwa burudani za peponi zinavyozidi. Kivipi? Haieleweki. Akaambia duniani kuna kitu Allah amekiumba, jinsi unavyokitumia ndio jinsi kinavyozidi. Elimu, wallahi sahihi. Tunaona jinsi ninavyotoa elimu ndio nataka nazidi. Kama hichi kisa najua wengi miongoni mwetu ndio wanaanza kukisikia, na mimi nimekipata, kilikuwa ni kipindi kwa sikijui. Swali la 9 na la 10 na la 11, tuoneshe Mola wako maadamu unasema kama yupo. Vipi shaitan ataingia motoni na yeye aliumbwa kwenye moto? Moto utaadhibu moto. Shari na kheri nasema kama zimepangwa kwenye makadara. Kwa nini sasa Allah awalipe thawabu watu na waadhibu? Akamwambia swali hilo kusema nilijibu linaomba nitumie baadhi ya njia. Akatoka nje akaleta tofari akamla kichwani yule mkubwa wa wenye kumpinga Mungu, akapiga fujo, damu zikatoka, pakataka kutokea shari. Kiongozi akamwambia kiongozi, njoni mnisaidie hapa. Akaja waziri wa kiongozi haraka haraka, anaambia Abu Hanifa, we minakasha imekushinda, japokuwa umekuwa umejibu maswali vizuri yote, kwa nini unataka kupigana? Mtu akipigana akifoka akitukanana kwenye debate inaonekana kwamba yeye ameshindwa, lakini wewe tunaona hoja zako ziko salama, kwa nini unampiga? Abu Hanifa akamfokea pale, akamwambia jamani, subirini kwanza, subirini, mimi nimpiga huyu kwa sababu nipate majibu. Kivipi? Akamwambia yule jamaa, je, uliumia? Unaniuliza kama nimeumia? Unaniuliza wewe, nimeumia wewe au wewe uko na akili wewe? Akaambia maumivu yako wapi? Kwenye hichi kidonda natoka damu. Aambia unaweza ukanitolea maumivu nikayaona? Ukiweza kuyatoa niyaone, na mimi nitakutolea Mola umuone. Na hili tofari nimekupiga ni katika udongo, na wewe uliumbwa kwenye udongo. Sasa udongo unaumiza udongo? Sio kadhaa shaitani ni moto hauwezi kuungua. Ndio ya hayo sasa. Na ili tafari nimekupiga, kwa nini ulipiga fujo na muita kiongozi akusaidie ili aniadhibu? Usisema kwamba kwa nini Allah tabaraka taala anawapangia watu kufanya dhambi awaadhibu? Wale watu wanasemaga Sisi kama Allah shatupangia basi hatutongoje, tutaikaa tunangoja tu Allah atatupangia. Kwa nini unaamkaga asubuhi mapema, unajipanga, unakoga, unaenda kazini na Allah shakupangia riziki yako, si ukae nyumbani kama kisa hutaki kusali na kufanya ibada eti Allah shakupangia? Hichi kisa si kitamu, lakini kisa cha uongo, kisa cha uongo shehe, kiko na mambo ambayo si mazuri mengi tu. Tuzungumzie tu kama masaba ya kifupi kifupi. Yaani hichi kisa nimekizungumza kwa sababu unaweza kukisikia au umeshakisikia. Na hichi kisa kutokana na kisa tumezungumzia kliyati za Abu Hanifa, mtu anaweza kazani kama ni chenyewe, na watu walimtengenezea Abu Hanifa visa vingi vya uongo, hichi miongoni mwacho kinapinga akida ambayo tunasoma kila siku. Nimeona mmoja wao anaandika Allah yuko juu ya arshi, lakini kisa hakikusema hivyo. Al-Mijhar fi ayami Abi Hanifa, hivi kale ka yani manake yale mawani au kale ka kipimo ka daktari kalikuwa wakati Abu Hanifa. Jambo la kwanza la uongo, jambo la kwanza hilo la uongo, anatuletea vitu ambavyo ni vya huyu ulimwengu wa leo wakati wa Abu Hanifa. Aya, kuna kitu kimesifika hapa. Kitu gani? Tukiache hicho. Aya, katika swali ameuliza Abu Hanifa eti kwamba Allah tabaraka taala ikiwa kwamba ameshapanga vitu vyote na amevijua kabla ya kuumba ulimwengu, kwa nini amevitengeneza na kuwa vipi anavitengeneza? Abu Hanifa akasema kwamba Allah havianzishi na aishavijua. Kama Allah ameshajua vitu tangia zamani, kwa nini anavianzilisha? Akasema kwamba Allah havianzishi bali anavidhihirisha kana kwamba vilikuwa tangia zamani. Ndio ile masala tunazungumzia leo kwenye aqida kwamba sauti zilikuwa tangia zamani. Tunamwambia hapana, Allah anaanzisha vitu atakavyo. Janga la tatu, Abu Hanifa aliwaambia hivi, kabla ya moja kuna nini? Wakasema kabla ya moja hakuna kitu. Na hili linaonyesha uongo wa hichi kisa. Kabla moja pako sufuri. Hawa watu wa lojiki ni watu wabishi sana, walishindwa kuambia Abu Hanifa kabla ya moja pako sufuri. Nne, anuru sinai, mwanga wa kutengeneza wa mataa. Haya mataa ya leo hayakuwa wakati wa Abu Hanifa. Tano, mafuta yako kwenye maziwa, ndo Allah yuko kila sehemu. Kama kisi mafuta yako kwenye maziwa yote, Allah hayuko kila sehemu. Hii ni aqida Jahmiya, Allah yuko juu ya arshi. Mwisho wa kisa akasilimu huyu jamaa, ndo sita, akasilimu. Vile vile kama filamu, lazima mwamba abakie hai. Kama vitendawili, lazima mwisho kiwe kitamu. Jambo lingine liko katika kisa, hata lugha yake ya Kiarabu kwenye kisa ni lugha ambayo hawezi kuitamka Abu Hanifa na watu wa zamani. Ni lugha ya leo ambayo ni mtu mwenye ametengeneza hichi kisa hajui hata lugha ya Kiarabu vizuri. Saba, gaze. Wakati wa Abu Hanifa pakuwa gazi. Gazi imeonekana karne ya 17 katika miaka hii ya kizungu. Mmoja katika ulama wa Belgiki ndo amegundua gazi baada ya kufa kwa Abu Hanifa kwa miaka mamia na mamia. Kwenye kitabu Mawsu'atul Arabiyatul Alamiya wanasema gaze ulama wameanza kuivumbua, wakaja kugundua kwamba pako vitu Vinafanana na hewa. Ilikuwa ni karne ya 17. Huyo wakati ndio walivumbua gazi. Hivyo vitu vinaweza vikatumika kama gisi inavyotumika gazi. Ni alim katika ulamaa wa science na physique wa Belgiki anaitwa John Baptista ndio aligundua hilo jambo. Ikawa gas ni neno asili yake la Kiholandi, maana yake uwazi. Walikuwa wanamaanisha kwamba katika uwazi pako vitu ambavyo vinaweza vikatumia na vikatumikisha mwili ambao uko katika uwazi. Kwa hichi kisa batila kinapinga akida za masalafu. Wallahu alam wa sallallahu alaihi wasallam. Tuache maswali tu matatu, karibu.